Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar wakati akikabidhi vifaa kwa uongozi huo, vifaa ambavyo ni utekelezaji wa ahadi aliyotoa wakati akifungua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini uliofanyika katika ukumbi wa Zanzibar Ocean View Hotel uliopo Kilimani Julai 7 mwaka huu. Amesema akiwa msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi ataendelea kutoa ushirikiano wake kwa Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kutekeleza ilani ya CCM sambamba na kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na viongozi hao katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi.
Kwa dhati kabisa niendelee kukushukuruni kwa kuendelea kutuunga mkono serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama vijana, mchango wenu tunauheshimu sana.
Vifaa alivyokabidhi makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa viongozi hao ni pamoja na viti, meza, kabati pamoja na printer kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Akitoa neno la shukrani baada ya kupokea vifaa hivyo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, ndugu Kamaria Suleiman Nassor, amempongeza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ahadi yake, jambo ambalo linaashiria uzalendo alionao katika maendeleo ya chama hicho. Ndugu Kamaria amemweleza Mheshimiwa Hemed kuwa
Tukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais vitakwenda kuongeza chachu na ari ya kufanya kazi kwenye jumuiya na chama chetu. Tuendelee kukupongeza sana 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 kwa yale ambayo yote mazuri unayoyafanya kumsaidia rais wetu wa Zanzibar.
Mapema mchana, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa jumuiya ya wasioona Zanzibar ZANAB katika ukumbi wa mikutano ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Katika kikao hicho, mratibu wa jumuiya ya wasioona Zanzibar Bwana Adil Mohamed Ali amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwamba jumuiya yao imekuwa ikiunga mkono serikali katika mambo mbalimbali muhimu ikiwemo kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Pia Bwana Adil amesema kupitia jumuiya wanayoiongoza wamefanikiwa kuwasaidia watoto wengi kuwapeleka skuli katika kuwapatia haki zao za msingi pamoja na kuwasaidia wanawake katika swala zima la umiliki wa ardhi.
Tumeweza kukusanya watu 91, watoto 91 ambao tumewagundua na tumewapeleka skuli. Hili ni fanikio moja kubwa ambalo tumepata.
Akitoa ufafanuzi kwa viongozi wa jumuiya ya wasioona Zanzibar, makamu wa pili rais wa Zanzibar amewaeleza viongozi hao kuwa serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano katika kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo zinazowakabili.
Na mimi nakuhakikishieni mashirikiano katika kipindi chote. Muendelee tu kuchapa kazi mkijua kwamba ofisi yetu na serikali yetu inayoongozwa na Dr. Mwinyi itaendelea kuwaunga mkono sana watu wenye ulemavu na watu wengine ili tuweze kuona kwamba kazi zinaendelea kwa maslahi ya taifa letu.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili rais wa Zanzibar.
Na wewe usichoke kutukaribisha ofisini kwako.